Nelson Mandela Madiba, Simba wa Afrika, aliyeigusa kila nafsi ya Mwafrika na kuifanya iwe kama nafsi ya mtoto aliyezaliwa Mpumalanga ama Matatiele, Soweto. Mandela, historia ya maisha yake imejaa misukosuko, akijitolea kupambana kupigania usawa na haki ya mtu mweusi Afrika ya Kusini. Hii ni makala itakayozungumzia maisha kamili ya Nelson Mandela tangu kuzaliwa kwake, kuingia kwake katika siasa, vuguvugu alilolizalisha Afrika ya Kusini kwenye kupigania haki na usawa wa mtu mweusi, pia maisha yake ya mateso makali gerezani kwa miaka 27 na hatimaye kutoka na kuwa rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini mweusi. Karibu kuitazama makala ya maisha kamili ya Nelson Mandela Madiba, Simba wa Afrika.
The Storybook.
Julai 18 mwaka 1918, mashariki mwa mji wa Cape, katika kijiji cha Mvezo, miongoni mwa kabila la watu wa Xhosa na kwenye ukoo wa Madiba, alizaliwa mtoto aliyeitwa Rolihlahla, mtoto ambaye baadaye akawa Mwafrika anayekumbukwa na yawezekana kuheshimika zaidi katika historia miongoni mwa simba wa Afrika, Nelson Mandela, maarufu Mzee Madiba. Jina lake alilopewa la kuzaliwa, Rolihlahla, lilikuwa na maana ya kuvuta tawi la mti kwa nia ya kulitumia kama mtego au kushambulia. Au kwa maana nyingine, jina la Rolihlahla lilimaanisha mtu msumbufu ama mleta fujo. Jina ambalo ni kweli kabisa linasadifu purukushani nzito alizozifanya Madiba Nelson Mandela kwenye vita dhidi ya ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Mandela alizaliwa katika familia ya kifalme ya jamii ya watu wa Tembo. Baba yake alikuwa chifu wa kabila la Tembo, aliitwa Nkosi Mfakisinywa Gadla Mandela. Japo mwaka mmoja tu tangu Mandela alipozaliwa, baba yake alipoteza nafasi ya ufalme kwa sababu alikuwa na mgogoro na hakimu wa kikoloni wa enzi hizo. Na baada ya baba yake kupoteza nafasi hiyo, ikawa lazimu familia yake yote kwenda kuishi kwenye kijiji kingine kidogo kilichoitwa Kunu. Kijiji cha Kunu kwa wakati huo hakikuwa na barabara, hivyo kufikika kwake ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni kwa njia za kupenya penya kwa miguu tu. Tuseme walikwenda kuishi mafichoni. Mandela akiwa mdogo na familia yake waliishi katika kibanda kidogo na duni, maisha ya kifukara ya kijijini. Katika familia yao hakuna aliyekuwa amewahi kwenda shule na kupata elimu, lakini ni kama vile baba yake Mandela aliona dalili ya mwanawe kuja kuwa mkombozi wa Afrika ya Kusini. Kwa hivyo akamwandikisha shule na kuwa mtu wa kwanza kwenye familia yao kupata elimu. Na siku ya kwanza tu Nelson Mandela alipokwenda shule, ndio mwalimu wake akampachika jina na kuanza kumuita Nelson. Haijulikani ni kwa nini mwalimu alimpa jina hilo la Nelson, lakini inadhaniwa tu ya kwamba labda kwa sababu enzi hizo miaka ya 1920 ilikuwa ni mtindo watoto kupewa majina ya Kikristo yenye asili ya Kiingereza. Tangia hapo jina lake jipya alilobatizwa na mwalimu wake ndio hili tunalolifahamu leo zaidi, Nelson Mandela.
When I went to school, the lady teacher, Miss Mdingane, asked, "What is your name?" I told her my African name, Rolihlahla. She says, "No, I don't want that one. You must have a Christian name." So I say, "No, I don't have one." She says, "You are from today, you are going to be Nelson."
Nelson Mandela alipofikia umri wa miaka 12, baba yake alifariki kwa maradhi ya mapafu na kusababisha maisha yake kubadilika kwa ghafla sana. Sasa Mandela alichukuliwa na kulelewa na chifu wa watu wa Tembo aliyefahamika kwa jina la Jongintaba Dalindyebo. Mandela aliendelea na elimu yake kama mtoto wa chifu, akifundishwa masomo ya lugha, yaani Kiingereza na lugha ya Xhosa, na pia akasoma masomo ya historia na jiografia. Ilikuwa ni katika kipindi hiki ndipo Mandela alianza kuipenda na kuitaka kuijua historia ya bara la Afrika. Taratibu alijifunza mengi kuhusu tamaduni za jamii mbalimbali na jinsi ambavyo jamii za Kiafrika ziliishi kwa amani kabla ya ujio ya mtu mweupe, mkoloni ndani ya bara la Afrika. Mkoloni aliyekuja kuinajisi Afrika. Alipokuwa na umri wa miaka 16, yeye na vijana wenzake 25 wa kabila lao waliingia jandoni na kuandaliwa rasmi kuwa wanaume. Katika hotuba aliyoitoa Chief Melikili wakati wa shughuli ya jando, alitoa maneno yaliyochochea ndoto za Nelson Mandela kuusaka uhuru wa Mwafrika ambao mkoloni wa kizungu aliona ni halali yake kumpora Mwafrika. Chief Melikili alisema anasikitishwa na hali ya kwamba vijana wa Afrika ya Kusini wamekubali kutumikishwa katika nchi yao. Wamekuwa wakitazama tu ardhi yao ikichukuliwa na watu weupe, ilhali wana nguvu ya kujitetea na kupinga hilo. Na chief huyo akamaliza kwa kusema hatma yao kama vijana itakuwa ni kukandamizwa na mateso ya kuendelea kuwatumikia watu weupe. Chini ya usimamizi wa Chief Jongintaba na kwa heshima ya kuwa mtoto wa Chief, Nelson Mandela alipata elimu bora kama mtu mweusi kwa wakati huo. Mandela alijiunga katika shule ya mishionari ya Wesleyan, the Clarkebury Boarding Institute of Wesleyan College. Na mwaka 1939 Nelson Mandela alijiunga na chuo kikuu cha Fort Hare, chuo pekee kilichokuwa kinapokea wanafunzi weusi nchini Afrika ya Kusini. Kwa miaka hiyo, chuo cha Fort Hare kinaweza kufananishwa na chuo kikuu cha Harvard kwa sasa. Akiwa chuoni, Nelson Mandela Madiba, jitihada zake zilikuwa ni kwenye kusoma masomo ya sheria, na akiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili, Mandela alichaguliwa kuiongoza serikali ya wanafunzi wa chuo. Tangu hapo machachari yake kwenye kutetea haki za wanaokandamizwa yakaanza kuonekana. Mandela aliongoza wanafunzi wenzake kudai mazingira mazuri wakiwa hapo chuoni, kwa maana hata swala la chakula tu kwao lilikuwa ni mtihani mkubwa. Hivyo Nelson Mandela akawaongoza wanafunzi wa chuo kikuu cha Fort Hare kufanya mgomo mkali uliochagizwa na maandamano hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa. Na kwa kuonyesha kutokuridhishwa na yanayofanywa na uongozi wa chuo hiko, Nelson Mandela akatangaza kujiuzulu nafasi yake ya uongozi, kitendo ambacho kwa uongozi wa chuo walikitafsiri kama jeuri kubwa. Hii ikapelekea Nelson Mandela kufukuzwa chuo. Lakini alipewa chaguzi: kurudi chuo na aendelee kuitumikia nafasi yake ile ile ya uongozi katika baraza, au aendelee na msimamo wake na abaki akisota nyumbani. Mandela akaamua kurudi nyumbani. Baba yake mlezi akamsisitiza sana na kumsihi arudi chuoni, lakini Mandela akabaki na msimamo wake ule ule. Akaona kama hakuna haki wanayotendewa wanafunzi wa Fort Hare, basi hakuna haja ya yeye kuwepo chuoni hapo tena kama kiongozi. Baba yake mlezi, baada ya kuona kuwa Mandela haendelei tena na masomo, akaamua kumwandalia mke ili kijana aoe. Kimila na kitamaduni, hili swala lilikuwa na baraka zote, na mlezi ama mzazi alikuwa na haki ya kumchagulia kijana binti wa kuoa pale alipoona mtoto ameshakuwa. Mandela alipojua alihisi kuwa aliyenasa katika mtego mgumu, ila akachukua tena maamuzi magumu. Akaamua kutoroka nyumbani na akahamia mji wa Johannesburg, ambapo huko akajiunga na chuo kikuu cha Witwatersrand, na huko akasomea masomo ya sheria. Huku ili aweze kumudu maisha yake, ikamlazimu kufanya vibarua vya kila namna ili mkono uweze kwenda kinywani. Mwaka 1942 Nelson Mandela sasa akaingia rasmi kwenye siasa alipojiunga na chama cha African National Congress ANC na kuanza kujihusisha na harakati za kupinga ubaguzi wa rangi na ukandamizwaji wa mtu mweusi ndani ya Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini kwa wakati huo iliendeshwa kwa utawala wa kibaguzi uliomtesa na kumkandamiza kabisa mtu mweusi ndani ya nchi yake. Kwanza Wasauzi wakaanza kusukumwa watoke sehemu zenye mali na utajiri. Nchi ni yao, lakini wakaanza kupangiwa hata pa kukanyaga.
Kuna mahali hawakuruhusiwa kabisa kufika, na kuna mahali waliingia lakini ni kama vibarua tu kuwafanyia kazi wazungu. Wazungu walileta sheria kipindi hiko maarufu kwenye historia kama Pass Law, sheria iliyomlazimisha Msauzi na watu wengine wasiokuwa wazungu kuwa ni lazima watembee na vitambulisho kila waendapo. Zaidi ya 90% ya ardhi ya Afrika ya Kusini ikachukuliwa na watu weupe. Waafrika wakabaki makapuku wasiokuwa na kitu chochote. Wakalazimishwa kukaa kwenye maeneo ya mashamba na machimbo ya madini ili tu uwepo wao iwe ni faida kwa mzungu. Ilikuwa ni kama Msauzi hujaajiriwa, basi huruhusiwi hata kwenda kukanyaga mjini. Hata baharini, fukwe nazo zilitengwa. Wazungu waliogelea kwenye ufukwe wao mahala palipokuwa na fukwe nzuri zinazovutia, lakini Waafrika wakatupwa kwenye fukwe zenye makorongo na magugu. Kwenye bustani za mji za kupumzika pia watu weusi walikuwa hawaruhusiwi kwenda kukaa, na kama ilikuwa ukimwona mtu mweusi basi walikuwa ni wanawake wanaolea watoto wa kizungu. Na hata magari ya usafiri wa umma, wazungu walikuwa na magari yao na Waafrika wakawa na mangalangala yao. Na eti hata nyama buchani, Mwafrika aliuziwa makongoro na mzungu akauziwa steki nzuri. Afrika ya Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo wakoloni walizisulubu kwelikweli. Nelson Mandela ndani ya chama cha ANC aliongoza vuguvugu la kuleta usawa wa haki za kibinadamu Afrika Kusini. Aliongoza uasi wa amani bila vurugu zozote zile dhidi ya serikali ya kibaguzi ya kibepari ya Afrika ya Kusini pamoja na sera zake. Mandela na vijana wenzake wa chama cha ANC wakaunda umoja waliouita National Congress Youth League na wakadhamiria kuleta vuguvugu la kudai usawa wa haki za kibinadamu kwa raia wote wa Afrika ya Kusini. Wakatumia njia za maandamano na migomo ya mara kwa mara kujaribu kupaza sauti zao ili serikali ya kibaguzi ya wakati huo ibadilishe sera zake. Uchaguzi mkuu wa mwaka 1948 ukawa na manufaa makubwa kwa Mandela na chama cha ANC, kwa maana waziri mkuu mpya wa Afrika ya Kusini ya wakati huo, Daniel Francois Malan, alikuwa ni mzungu aliyesapoti kupinga ubaguzi wa rangi. Hivyo chama cha Mandela ANC kikapata nafasi ya kustawi na kukua na kujisombea wanachama wengi zaidi, huku harakati zao pia zikipata mashiko zaidi miongoni mwa Waafrika weusi. Kwa kipindi hiko, miji mikubwa kama Johannesburg ikaanza kujengeka kwa kasi na makampuni mengi yakazaliwa huku yakiajiri wazungu tu, kama zilivyo sera za kibaguzi za serikali iliyokuwa ikitawala Afrika ya Kusini. Waafrika wakabaki kufanya kazi za ndani. Kwa hivyo hapa Waafrika wengi sasa wakasimama na Mandela kupinga huu ubaguzi mkubwa wa rangi uliowakandamiza kwelikweli. Lakini serikali ya kikoloni ya kibaguzi kwa wakati huo haikuwa na msalia mtume. Maandamano na migomo yaliyofanywa na watu weusi hayakujibiwa kwa hoja, bali kwa kumiminiwa risasi tu. Lakini bado hii misukosuko haikuvunja moyo wa Mandela kupigania ukombozi wa Afrika ya Kusini na mtu mweusi. Mandela na vijana wenzake wa ANC Youth League wakaungana na Indian Congress kufanya mgomo mwingine mkubwa zaidi kupinga sheria zote kandamizi na za kibaguzi ndani ya Afrika ya Kusini. Vuguvugu la mgomo huu likapelekea Mandela na wenzake 150 kukamatwa na kupewa kesi ya uhaini. Mandela akawekwa ndani kwa muda, lakini baadaye akatoka kwa dhamana. Kila siku ya Mungu, mgomo mmoja ulipofanyika ikachochea kuzaliwa kwa mgomo mwingine. Wanahistoria wanasema kwa wakati huo Afrika ya Kusini ikasongwa na maelfu ya migomo. Maandamano yakatawala kila kona. Waafrika wanaokandamizwa sasa wakaamshwa na Mandela kudai haki zao. Japo haikuwa rahisi, wengi wakafa kwa risasi za askari na maelfu wakakamatwa na kupitia mateso makali sana. Mandela akaonekana kuwa ndio chanzo cha haya yote. Hivyo serikali ikamkataza Mandela na wenzake 52 wakakatazwa kutokuhudhuria mikutano ama mikusanyiko ya watu. Mandela alijitoa kwa kila namna kumsaidia mtu mweusi. Akishirikiana na rafiki yake wa zamani chuoni Oliver Tambo, wakaanzisha kituo cha msaada wa kisheria kwa gharama nafuu sana kwa watu weusi wa Afrika ya Kusini.
MANDELA akawa ndio mwanasheria wa kwanza mweusi Afrika ya Kusini. Maandamano na migomo iliyotawala Afrika ya Kusini ikatawala vichwa vya habari ndani na nje ya mipaka ya nchi hiyo. MANDELA kwa wakati huo, katikati ya miaka 1950, alikuwa na mke mrembo aliyekuwa akiitwa Evelyn Mase aliyemuoa mwaka 1944. Waliishi kwenye ndoa kwa miaka 10 na kufanikiwa kupata watoto wanne. Lakini MANDELA kujitoa kwake kuwapigania watu wa Afrika ya Kusini kukala muda wake mwingi na kuzaa misukosuko ambayo ikafanya ndoa yake kuvunjika. Baada ya miaka 10 ya ndoa, ilipofika mwaka 1958, akashindwa kuendelea kuishi na mke wake Evelyn Mase. Baada ya kujaribu kila mbinu kutafuta uhuru na ukombozi wa mtu mweusi kwa njia ya amani, MANDELA aliona hakuna namna anaweza kufanikisha jambo hilo zaidi ya kuingia katika mapigano. Wakati huo pia mke wake amechoshwa na maisha ya purukushani za MANDELA. Serikali nayo ikawa imemchoka zaidi. MANDELA akawa adui wa serikali ya mkoloni. MANDELA akawa miongoni mwa watu 156 walioshtakiwa kwa makosa makubwa ya uhaini, ikiwa ni namna ya kujaribu kumnyamazisha. Mashtaka yaliyodumu mwaka 1956 hadi mwaka 1961. Wakati mashtaka haya yanaendelea, sasa Nelson MANDELA akaangukia penzi jipya la Winnie Madikizela na akamuoa, na sasa akawa ndiye mwanamke tunayemtambua kama Winnie MANDELA, mwanamke aliyekuwa akiendana na MANDELA kwa kupenda siasa na kuwa na moto wa kupigania usawa wa kupinga ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Asubuhi ya March 21 mwaka 1960, watu wanaokadiriwa kuwa 5,000 walifanya maandamano makubwa nje ya kituo cha polisi cha Sharpeville. Hasa dhumuni lao ilikuwa ni kupinga ile sheria kandamizi inayombana mtu mweusi kutembea katika nchi yake. Na kama mtu mweusi atakwenda mahali, ilikuwa ni sheria inayomtaka mtu mweusi kama atatembea popote tu, atakapotoa mguu nje ya mlango wake, basi atembee na kitambulisho ambacho ndani yake kiwe kimesainiwa na bwana wake wa kizungu. Yalikuwa ni maandamano ya amani kabisa. Wengi walikuwa ni wazee, wanawake na hata watoto. Na polisi waliweza kukatiza miongoni mwa waandamanaji hao bila ya kutukanwa wala kusukumwa. Kwa hivyo yalikuwa ni maandamano ya amani kabisa. Waliandamana wakiimba nyimbo za matumaini mapya na hali ilikuwa ni tulivu kabisa. Askari hawakuja kusema onyo lolote lile la kuwataka watu hao watawanyike. Lakini mbele yao waandamanaji hao wakaona magari matano ya polisi yakiwasogelea, na yalipowafikia hapakuwa na mazungumzo yoyote yale, isipokuwa ni kumiminiwa risasi. Watu 69 waliuawa papo hapo, 10 kati yao wakiwa ni watoto, na mamia wengine walijeruhiwa vibaya sana kwa risasi na kushambuliwa kwa kipigo kikali cha askari. Hili ni tukio maarufu katika historia, maarufu kama Sharpeville Massacre. Tukio hili likazaa chuki kubwa, na eti kwa tukio hili MANDELA ambaye hakuwa na kosa lolote akakamatwa tena na serikali hii kandamizi, na maelfu ya watu wengine wakakamatwa. Sasa mataifa yote duniani yakailaani serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini, na kwa mara ya kwanza hata Umoja wa Mataifa ukaingilia kati siasa za Afrika ya Kusini. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa wakati huo, Harold Macmillan, akaishauri serikali ya kikoloni ya Afrika ya Kusini kuwa sasa kwa wakati huo imefika wakati mwafaka wa kubadilisha sera za utawala wao. Lakini bado hizi zote zikaonekana ni kelele tu kwa serikali ya kikoloni ya Afrika ya Kusini. Lakini kwa wakati huu sasa Afrika ya Kusini na dunia nzima ikamtambua MANDELA kama kiongozi wa kupinga utawala wa kibaguzi. Lakini pia mauaji ya Sharpeville sasa yakamuumba MANDELA mpya ambaye akawa haamini tena kwenye kuendelea kupigania usawa na kupinga ubaguzi kwa njia za migomo na maandamano ya amani. Sasa Nelson MANDELA akaamini imefika wakati mtu mweusi kuidai haki yake kwa nguvu.
There are many people who feel that the reaction of the government to our stay at home, ordering a general mobilization, arming the white community, arresting 10,000 of Africans, the show of force throughout the country, notwithstanding our clear declaration that this campaign is being run On peaceful and non-violent lines, close the chapter as far as our methods of political struggle are concerned. There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence against a government whose reply is only savage attacks on an unarmed and defenseless people.
Mwaka 1961 Mandela akishirikiana na wapambanaji wengine waliunda kikosi kazi walichokiita Umkhonto we Sizwe, ikiwa na maana ya mkuki wa taifa. Kwa kifupi, jina maarufu waliitwa MK. Hiki kikosi hakikutumia mbinu za amani, kilibeba silaha na kuingia katika mapigano ya msituni, ama tuseme mashambulizi ya vita ya kushtukiza, guerrilla war, ili kupambana na ubaguzi wa utawala wa kikoloni. Kwa wakati huo, Mandela akazunguka nchi za nje kupata mafunzo ya mbinu za kivita za msituni ambayo yeye binafsi aliyapata katika nchi ya Algeria, na pia akafanya mpango wa makomredi wenzake wa MK kwenda nchi tofauti tofauti kupata mafunzo hayo ya kivita. Lakini pia kwa wakati huo Madiba alikuwa akizungumza na viongozi wa mataifa mbalimbali waliokuwa wakipinga ubaguzi wa rangi, na akakusanya sapoti kubwa ya kuendeleza harakati zake. Aliporudi tu Afrika ya Kusini, akakamatwa tena na kuhukumiwa miaka 5 gerezani kwa kosa la kuchochea machafuko na mashambulizi mbalimbali yaliyoharibu mali nyingi za serikali, na pia kuchochea migomo, na pia kosa la kutoroka nchi bila ya kutumia hati ya kusafiria. Mandela alishtakiwa kwa makosa mengi sana. Kwa miezi 6 Nelson Mandela akakaa gerezani huko Pretoria na baadaye akahamishiwa gereza la Robben Island. Miezi miwili mbele, Mandela na wenzake 10 wakapelekwa tena mahakamani huko Pretoria, akishtakiwa chini ya Sabotage Act ya mwaka 1962. Na serikali ya kidhalimu ya kikoloni ikadai Nelson Mandela na wenzake wahukumiwe kifo, sababu kwa wao hawakumuona Mandela kama mpigania usawa, bali walimuona ni mhaini aliyestahili kunyongwa. Kesi hii ikatupiwa macho na dunia nzima, na Nelson Mandela aliyekuwa na akili nyingi akatumia kesi hii kupaza sauti akiwa mahakamani kwa kuelezea udhalimu, uonevu, ubabe na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu uliokuwa ukifanywa na serikali ya kikoloni ya Afrika ya Kusini. Bado hata hivyo haikuwa mwisho wa dhulma. Kesi hii ikaishia kwa Mandela na wenzake 7 kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Japo inaaminika serikali ya Afrika ya Kusini iliona haya kuwahukumu kifo, sababu kesi hii ilifuatiliwa na macho ya ulimwengu mzima. Nelson Mandela alikaa gerezani kwa miaka 27. Mwanzoni alitumikia kifungo chake katika gereza lililopo katika kisiwa cha Robben kwa miaka 18. Lilikuwa ni gereza hatari la ulinzi mkali na lenye maisha magumu ya mateso na kazi ngumu sana. Kila siku ya Mungu mchana wa jua kali, kazi yake Nelson Mandela ilikuwa ni kupasua kokoto na miamba kwa masaa mengi ya siku, huku akifanya kazi ngumu kwa muda mrefu bila ya kupata chakula cha kutosha. Alinyimwa chakula kwa makusudi, ikiwa ni namna ya kumtesa zaidi. Na Nelson Mandela hakuruhusiwa kutembelewa mara kwa mara. Kwa kipindi cha kila miezi 6 aliruhusiwa kupokea mgeni mmoja tu na pia kupokea barua mmoja tu, na nyingi kati ya barua hizo wala hazikumfikia, kwa maana nyingi kati yake zilifichwa, huku baadhi ya sehemu za barua hizo zilizoandikwa taarifa mbalimbali za kinachoendelea nje, maafisa wa gereza walizikata sehemu zilizokuwa zikimpelekea taarifa hizo na kubakisha sehemu chache zinazompa taarifa za jinsi familia yake tu inavyoendelea. Mwaka 1968 mama yake Nelson Mandela akafariki kwa mshtuko wa moyo, lakini kwa ukatili mkubwa wa serikali Mandela akakataliwa kwenda kuhudhuria msiba wa mama yake. Haikutosha, serikali ya kikoloni ikapigilia msumari wa moto kwenye moyo wa Mandela kwa kumtia ndani mke wake Winnie Mandela, akatupwa gerezani na kuiacha familia yake Mandela, watoto mabinti wadogo wakiwa hakuna wa kuwatazama na kuwalea. Hili wakahakikisha wanakata kipande cha habari hii kwenye gazeti na kumtumia Mandela akiwa gerezani ili wamtese kisaikolojia na kuumiza moyo wake. Na bado haikuwaridhisha. Muda si mrefu mtoto wa kwanza wa Mandela aliyekuwa akiitwa Thembi, aliyekuwa na miaka 25, akauawa kikatili kwenye ajali ya gari. Tena kama kawaida, Mandela hakuruhusiwa kwenda kumzika mtoto wake, bali wakahakikisha wamempelekea tena taarifa nyingine ya kumchoma akiwa ndani ya gereza. Mwaka huo huo wa 1968, serikali kupitia kitengo chake cha South African State Agency ikapanga njama za kijasusi kwa kuwatuma watu waliojidai wanavamia gereza ili kumtorosha Mandela. Nia yao ikawa Mandela atakapotaka kutoroka na watu hao, basi wamtandike risasi na kumuua. Jaribio ambalo kwa mapenzi ya Mungu halikufanikiwa, kwa maana siri yao ikafichuka mapema. Hata Mandela akiwa gerezani, huku nje mke wake Winnie Mandela akawa ni kiongozi wa kuendeleza harakati za mume wake, na nchi haikutulia kabisa. Migomo na maandamano ikawa ni jambo la kila siku. Mwaka 1982 Mandela alihamishwa kutoka gereza la ulinzi mkali la Robben Island kwenda kupelekwa gereza la Pollsmoor, ambako huko nako akasota gerezani kwa miaka 9. Lakini kwa muda wote huu Afrika ya Kusini na dunia nzima haikuwa imemsahau Mandela, na si watu wote waliokuwa wamekata tamaa. Rafiki yake wa zamani Mandela, Oliver Tambo, akaanzisha kampeni ya kudai uhuru wa Mandela, Free Mandela Campaign. Serikali ya Afrika ya Kusini ikaanza kuwa inampa ofa za kumwachia huru Mandela, lakini huku wakimwekea masharti fulani. Lakini Mandela mara zote alikataa ofa hiyo kwa hoja ya kwamba kama yeye ni mfungwa anawezaje kuingia katika majadiliano na kisha kuingia katika mikataba na serikali. Bahati mbaya kwa wakati huo, mke wake Winnie Mandela akavuka mipaka na kuanza kuhubiri chuki, na kashfa kubwa ikamzonga ya kumiliki kikundi cha kuwateka watu, kuwatesa na hata kuwaua, kikundi kilichoitwa The Mandela United Football Club. Na mara nyingi Winnie Mandela akasikika akitoa hotuba za kichochezi za kumwaga damu.
No more talking, we are now talking about action.
Ha re sa bua, re bua ka ntwa, bua ka ho lwana.
We are going to dismantle apartheid physically in this country.
Hizo hazikuwa sera za Mandela na ANC. Japo Mandela alitaka kudai uhuru kwa nguvu, lakini alichokifanya ni kuharibu tu mali za serikali ya kikoloni, wala hakuongoza mahubiri ya kutaka kumwaga damu ya mtu. Mandela siku zote alihubiri akidai usawa kwa mtu mweusi na mweupe waliokuwa Afrika ya Kusini, wote wawe na haki na thamani moja katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Basi kutokana na hotuba za Winnie Mandela, nchi ikatawala machafuko. Kuna maeneo yakawa hata hayatawaliki tena. Serikali ikalazimika kutangaza hali ya dharura. Hapo serikali ikawa na mwiba kooni. Tumaini pekee la atakayeweza kuituliza nchi ikawa ni Mandela, na hawezi kufanya hivyo, shurti atoke gerezani. Sasa Mandela akahamishiwa katika gereza la ulinzi wa chini, Victor Verster Prison. Gereza la Verster lilitumika kuwashikilia wafungwa wa kisiasa ambao walikuwa si hatari sana. Hatimaye, baada ya mvutano wa muda mrefu, sasa serikali ya rais wa kipindi hiko Bwana de Klerk ikakubaliana na Mandela na ANC yake kuketi mezani kwa majadiliano. Rais akatangaza vyama vyote vya kisiasa kurudishiwa usajili wake na pia wafungwa wote wa kisiasa kuachiwa huru. Februari 11 mwaka 1990, Nelson Mandela akatoka gerezani baada ya kutumikia kifungo kwa miaka 27. Sherehe zikatawala katika mitaa yote ya Afrika ya Kusini siku hiyo. Lakini kazi kubwa aliyokuwa nayo Mandela mbele yake ilikuwa ni kupambana kupatikana kwa utulivu wa Afrika ya Kusini, pia kupata katiba mpya ambayo haitakuwa na sheria kandamizi na za kibaguzi. Mwaka 1991 Mandela alichaguliwa kuwa rais wa chama cha ANC, huku rafiki yake wa siku nyingi Oliver Tambo akiwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho. Mwaka 1993 Nelson Mandela pamoja na rais wa kipindi hiko de Klerk walipokea tuzo ya amani ya Nobel kwa kuweza kufanya kazi pamoja kupambana na sera za ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini.
Mazungumzo ya kuijenga Afrika ya Kusini mpya yaliendelea kwa muda mrefu na kufikia mwaka 1994 mazungumzo yalifikia mwafaka na kwa mara ya kwanza ulifanyika uchaguzi wa kidemokrasia Afrika ya Kusini. April 27 mwaka 1994, MANDELA akapiga kura kwa mara ya kwanza kabisa. Watu weusi wakaruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi. Mei 10 mwaka 1994, Nelson MANDELA aliapishwa kuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika ya Kusini, huku de Klerk akiwa makamu wake wa rais. Watu walitegemea MANDELA atakapotoka gerezani moyo wake utakuwa na kisasi na chuki kubwa dhidi ya wazungu na labda atalipiza kisasi. Lakini haikuwa hivyo kwa MANDELA. MANDELA alisamehe yote yaliyotokea, hata kuuawa kwa mtoto wake. MANDELA akawa rais wa Afrika ya Kusini tangu mwaka 1994 hadi mwaka 1999. MANDELA aliendelea kupambana kurudisha maisha ya kawaida kwa mtu mweusi. Mwaka 1996 Nelson MANDELA alipitisha katiba mpya ambayo iliendeleza kutimiza ndoto za Waafrika wengi na kuhakikisha haki zote za kibinadamu zinalindwa. Ilipofika mwaka 1999, Nelson MANDELA aliyekuwa amechoka sasa, kichwa kimejaa mvi na mwendo wake umekuwa wa polepole kama anayenyata, hata sauti yake imekuwa ya kutetemeka kwa uzee, akaamua kustaafu siasa.
The Storybook.
Mwaka 2001 Nelson MANDELA akiwa mzee sasa anachoka, akakutwa na kansa ya kibofu. Na mwaka 2013 Disemba 5 akiwa nyumbani kwake Johannesburg, Afrika ya Kusini, Nelson MANDELA akakutwa na umauti na akafariki kutokana na maradhi ya mapafu. Mpaka hivi sasa yawezekana hakuna Mwafrika anayekumbukwa na dunia nzima kwa heshima zaidi na kuandikwa zaidi katika kurasa za historia kama Madiba Nelson MANDELA. Siku zote Waafrika wataendelea kumkumbuka kwa heshima na kuenzi kila alichokipambania. Pumzika kwa amani, Nelson MANDELA Madiba.
The Storybook.
Oh, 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 oh yeah. Dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous.